Yes, bwana mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze hapa. Tuko na Mzee Doto kama kawaida yetu. Tumekuja hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu bwana, anahusiana na michezo, lakini kubwa tutaangazia chama lake Simba Sports. Wazee wenzake bwana wameliamsha huko, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, kila mtu anazungumza la kwake. Mzee Doto yeye analipi? Acha tumsikilize hapa tujue yeye katika haya ambayo anazungumzwa, yeye yuko upande upi? Mzee Doto, kwanza heshima yako.
Kwema kabisa za asubuhi ndugu yangu.
Salama, mambo anakwenda
Mambo yanaenda, Mungu anasaidia.
sawa. Mzee Doto,
Wengi inawezekana, unajua kila mmoja ana jinsi anavyojua yeye na anavyoona yeye. Mtazamo wangu mimi Simba kwanza, tuna wimbi kubwa la uongozi, utafikiri kampuni
na wimbi
kubwa la uongozi, utafikiri Simba ina kampuni. Yaani viongozi ni wengi kuliko wachezaji wa mpira.
Sawa
Hamwezi kuwa mkumpata mtu ambaye hawezi kuisaliti timu mule kwenye ile kundi la uongozi. Simba ina viongozi karibia 30.
mpaka sasa hivi.
Viongozi karibia, ukiangalia bodi ya wakurugenzi, ukiangalia na huko upande wa siwe wanachama ni kundi la uongozi. Ukiangalia picha pamoja iliyopigwa viongozi wa Simba Sports wanafika hata 25 au 27. Sasa hiyo ni klabu au kampuni?
Sawa sawa
Lazima watatokea wasaliti tu ndani ya klabu.
sawa sawa
Hamwezi kuwa na kundi la uongozi karibia watu 40. Lazima tokee shida. Ikitokea shida ya maslahi, wote hamwezi kuwa na maslahi sawa.
sawa, lazima mvutano utatokea.
Lazima mtavutana kwa sababu ya maslahi, sio mpira. Mule wanavutana maslahi, sio mpira.
Kumbe kinachopiganiwa pale ni
Maslahi. Kwa hiyo wanasalitiana kabisa. Wapo wanaotaka Mwagoli afeli, wapo wanaotaka Mohamed Mo afeli. Ni hivyo. Kila mmoja anatakiwa aingie kwenye channel mule mule wao kwa wao mule. Kwa hiyo kumjua nani msaliti ni ngumu.
Sasa. Mzee Doto, hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba naona kimeenda mpaka kwa baadhi ya wazee ambao wanajiita ni wazee wa Simba. Watu wamepanga dua kwa ajili ya kwenda kupiga kisomo kumtafuta mchawi ni nani ndani ya timu.
Kwanza ni nani anayoitisha dua ya Simba mule kuitisha kisomo? Ni viongozi au wanachama?
Wenye vitu wa matawi wanasema hivi.
Wenye viti wa matawi. Wao wazo lao ni zuri kabisa, kwa sababu nakumbuka mimi mwanzo nilikwambia hivyo, wanachama tunashindwa kumwombea dua huyu mheshimiwa aondoke. Sasa hivi tunataka kufanya dua la viongozi wote mle ndani ya klabu. Lakini je, wamewapa masharti ya hiyo dua ya kafara? Maana hii ni dua ya kafara. Simba kusoma dua sio mara ya kwanza ujue. Mwaka huu tu Simba imesoma dua. Lakini dua hili linakuja si la usaliti. Nani anaisaliti klabu? Dua hilo atakubali watu kufanya kafara? Kwa sababu hii ni albadili.
Kwa hili ni dua la kafara.
Si anayesaliti Simba, anayehujumu Simba, watakubali kufanya kafara?
Kweli bwana, hii ni kafara.
Kafara yake maana yake kabla haijasomwa dua albadili, wako tayari kuwanuiza viongozi wao, afu ndio isomwe dua. Kila kiongozi waliokuwepo, viongozi wote wa Simba waliokuwa mule ndani tunaowajua sisi, waliochaguana, ambao ni bodi ya wakurugenzi na wajumbe wote waitishwe siku ya dua. Kila mmoja ashike ubani, autie kwenye moto, ajinuize kwa sauti, mimi fulani bini fulani, mimi niko hivyo ndani ya Simba, kama taihujumu Simba kwa njia aina yoyote, kwa njia aina yoyote ya kutumwa, ya kufanya mwenyewe, basi dua hili mimi linipitie. Wako tayari?
Hapo inabidi sasa viongozi wote wawepo.
Wawepo, alafu waweke ubani kwenye moto kabla dua lijasomwa, wajinuize, alafu ndo kipite kisomo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Albadili ngumu.
Kumbe Albadili ni mziki.
Albadili haina kizuizi.
Hiyo ni habari nyingine.
Habari nyingine, je, alafu kuna kufunga siku saba. Kuna kufunga siku saba.
Sawa sawa.
Kabla ya dua kuna kufunga siku saba.
Lazima upige saba kwanza.
Tupige saba kwanza za saumu kwa ajili ya dua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na tukishamaliza ndo tuwaite viongozi wetu sasa siku ya dua. Tuwapitishe mbele hapo. Jamani, nyinyi ndio viongozi. Sisi tuna wasiwasi kwamba nyinyi mnahujumiana. Sasa yule ambaye tu hapa anuie, tunataka unuie hapa, uweke ubani kwenye moto, nuia kabla hujasoma kisomo, ujinuize mwenyewe.
Kwamba hukuwepo
Yani kama mimi lolote, kama mimi taihujumu Simba kwa njia moja au nyingine, lolote kwa kutumika au mwenyewe kufanya au kuisaliti klabu, basi dua hii mimi nipitie, wakubali. Lakini kama tutasoma kisomo tu, tunasema kisomo tunachinja ngamia, wamwaita watu wale tu pale nyama waondoke, wamwaita watu wale nyama waondoke.
kumbe kama watu watekeleza hayo.
Hakuna, unamsomea nani sasa?
Sisi kazi yetu si kuwasomea watu ambao wanatuongoza naona hujumu, kwa sababu mwanachama wa nje wadogo wadogo hawana uwezo wa kuhujumu Simba. Wanaohujumu Simba ni wao mule ndani kwa maslahi, na uwezi kumjua kwa sababu kundi la viongozi ni wengi. Utamjua nani? Kuna watu wanatumika kwa sababu ya hela na uwezi kuwajua kwa sababu viongozi mko wengi. Leo wewe mfikiria Simba wanaweka kikao, wanajadili kitu, kesho kimeshatoka. Wanajadili kocha, kesho kimeshatoka. Wanajadili mchezaji, kesho kimeshatoka. Wanatengeneza jezi, jezi ishavuja. Sasa wanafikiwa kina nani?
Ni wao wenyewe.
Ni wao wenyewe mule kwenye ile kundi kwa sababu ya maslahi. Bwana, mtu onyeshe jezi ya Simba. Mtu kishapewa hela, jezi ya Simba inatoka hii hapa.
Watu wanaipa.
Bana Simba bana ina mchezaji. Wanamtoa mali. Simba wamefika kiasi fulani lakini wanashindana.
Mtu akienda anapandisha.
Anaenda pandisha wanamkosa. Leo hii unasikia Abrahamu si mkataba ana si Mpanzu. Inawezekana ni kweli kwa sababu mule ndani viongozi si wengi, wanajua kama Mpanzu kabisa miezi 8, Maurice Abraham kabakiza miezi 2, wanakwenda bwana namtaka Maurice Abraham.
Kumbe
Bana wanakuwa Simba wameshindwana. Yule mtoto anataka kiasi hichi na amebakiza miezi 3. Wanajuaje?
Kuna watu wanauza siri.
Kundi ni watu wengi kwa sababu watu wanaishi kwa ajili hiyo. Kupeleka kutoka toa neno nani kitu fulani kwenda sehemu fulani, yeye anaishi ndani ya Simba na ni kiongozi huyo. Kwa sababu gani?
Kama kiongozi.
Ni yumo kwa sababu maslahi. Ni maslahi tu. Kwamba wewe anakuona maslahi unapata makubwa, yeye haya tuchukue mjumbe. Mjumbe ana kazi gani Simba? Yes, anaishi kwa posho ya kikao tu. Kikao kisipokuwepo yeye anapata hela.
Hapati hela.
Maana paka kwa mjumbe anapata hela kwenye kikao.
Na kwenye mchakato wa kuchagua wajumbe pia nafikiri kuna makosa yalifanyika pia.
Hakuna makosa kwa mjumbe, si anaomba nafasi alafu anapigiwa kula. Simba ikishakuwa kwa mkutano huko wanachama, si anaomba nafasi ya wajumbe, wanapigiwa kula, wamepita. Ndio katiba yetu nasema wanapita, sio kama wamejiweka. Lakini wana maslahi gani kwenye Simba? Wanaomba ridhaa alafu mnawachagua bana. Simba ndio kuna wajumbe, nafasi ya wajumbe watatu, wanaomba hata 10, wanapigiwa kula, wanashinda, wanapita. Lakini je, wana maslahi gani kwenye Simba?
Hiyo ndio changamoto.
Hiyo ndio changamoto. Na huku kwenye bodi ya wakurugenzi wapo
watu wanauza sana Simba.
Je, wana maslahi gani? Wana kazi gani mule ndani mpaka wawe na maslahi na Simba? Kwa sababu kuna mwingine anaona magoli anapata hela peke yake. Kuna mwingine anaona fulani anapata hela peke yake. Sisi tunachukua tu posho mpaka tukomea magoli. Huku kuna mtu anataka kutengeneza siri. Bana kuna milioni 5, kuna kitu gani, kuna 1 2 3 uhakika hii. Anachukua milioni 5. Bana Simba wameenda maana huu mpira, kumbuka mambo ya nje ya mpira yapo. Mpira wa Simba na Yanga au Afrika, mambo ya nje ya mpira yapo. Mtu anakwenda bana vipi, anasema game lenu maana sisi tumeenda kwa mzee fulani.
Kumbe wanatoboa.
Wana watu tumeenda kwa mzee fulani. Wanakwenda, nyinyi mpa shinga bana mzee, sisi tumekuja. Sio umetoa milioni 10, sisi milioni 20 hapa. Wanaharibu. Wanaongeza kwa sababu simeshaletewa issue. Kwa hiyo Simba kwa tatizo lile la uongozi, sisi hata tufanye dua, waje wenyewe wajiapize.
Viongozi wote
waje wajiapize pale kwenye dua. Wale kiapo mbele ya wanachama. Viongozi wote waonekane pale wale kiapo, alafu ndio ilipigwa kisomo. Maka Albadili haiongopi na watafutwe watu wa Albadili kweli, kwa sababu Albadili haisomi tu na watu.
Kumbe kuna watu maalum.
Watu maalumu, huwezi kumuta mtu asoma Albadili wakati yeye mwenyewe ana mazongizongi kibao. Shea na mazongizongi kibao, yeye mwenyewe kazulumu, yeye anakula mali za yatima, alafu aje kusomea Albadili wewe bana.
Ndio maana haitoboi.
Haitoboe wapi? Kwani Simba tumeshafanya visomo vingapi?
Nyingi sana.
Simba tumeshafanya visomo vingapi? Albadili kwanza Hawa watu tumefanya nini?
Tumefanyia Bunju.
Si ndio timu, si ndio hii?
Ndio timu imezidi kuharibika.
Si ndio hii sasa? Si ndio hii sasa?
Kumbe shida kubwa ni wao wenyewe.
Shida mule wao wenyewe waje wajiapize, alafu watafutwe mashehe kweli. Na mashehe wapo, sio mashehe unaona eti kuna TV. Shehe, watu wapo, Mwenyezi Mungu kwa wabariki visomo. Wakilia tuna Mwenyezi Mungu. Wewe ni safari. Wewe ndio kamuite shehe anamiliki nyumba 8, magari 3, kuna shehe humo. Kuna shehe humo.
Si amepewa na Mungu.
Hakuna. Mwenye shehe yoyote ukimuona kabisa anayemuogopa Mwenyezi Mungu dhalili.
Shehe yote?
Mwenye kabisa, hata mtu yote anaofanya kazi kabisa, muona bana huyu alikuwa anafanya kazi muhasibu kafa maskini, hakuiba huyo. Kafanya kazi yenyewe kabisa.
Sawa sawa. Huyo alikuwa nyeupe.
Kaka nyeupe nyeupe.
Sawa sawa.
Hiyo nyeupe nyeupe. Ndio maana huyo alikuwa anafanya kazi benki, huyo hana hata kitu, huyo hakuiba.
Sawa sawa.
Huyo hakuiba.
Sawa sawa.
Bwana Mzee Doto, tumalizie kwenye hili. Kwa mustakabali wa kile kinachoendelea Simba ni viongozi wenyewe, kama ni kushiriki katika hiyo dua ambayo ameiandaa, wao washiriki. Wasiposhiriki basi hamna kitu.
Hamna dua, hamna dua. Sasa wanachama mnamwombea dua nani wakati wenyewe hawapo?
Kama
Wanachama wao wanakuwa Simba inasalitiwa na viongozi wenyewe, ni kweli. Kama wanachama tumeamua kwamba sisi wanachama ndo tutasoma dua kwa ajili ya atakaye saliti, waitwe viongozi siku ya dua wote watimie, Wawepo.
wawepo.
Alafu jamani, shikeni ubani, kitezo kile pale, nuia kwa sauti, mi fulani bini fulani, kama vile nakula kiapo cha kuongoza kwenye nchi kwenye katiba. Alafu ndo naambia tumemaliza, kaeni kikao. Tunapiga kitu sasa, tunapiga kisomo sasa cha kafara, tunapiga rubadili hapa Uyo, yani wote tata, wote viongozi tunajua wa Simba wote tunaojua wanatuongoza na Simba Sports yoyote, kwa sababu wanaotumika wamo ndani, wanatumika kutokea nje, wamo ndani.
Mo ndani. Kumbe matatizo yanazungukia
Yamo ndani, matatizo yako nje. Kuna watu nje wana hela, watu wako ndani ndio wanaishi nao. Maana mle ndani kuna mgawanyiko, kuna watu wametoka. Maana Simba na Yanga ni hela ya bure. Mtu ndio maana Simba viongozi wao wanang'ang'ania wale wale. Mimi toka na umri mdogo viongozi naona wale wale tu. Viongozi Simba atakuwa wabadilika, viongozi ni wale wale. Mimi nakwambia Kaso Kazi Mdeuji atakuja huyu atakuja, bado wapo nje wengi. Yaani sio Simba ina viongozi yao tu. Simba ina viongozi yao tu. Yaani Simba wako wao tu. Simba wote wamejaa friend of Simba. Ndio hao hao wanazunguka, kitoka huyu anarudi huyu. Akitoka Simba hawana watu wengine.
Wanapishana.
Wanapishana, Simba hawana watu wengine.
Wana watu wengine.
Ina maana Simba haiwezi kuongozwa na watu wengine zaidi ya wao. Ina maana pale wanachokifanya wao ni maslahi. Mule hamna mtaji. Kuna mtu anaingia na mtaji, angeomba na mtu anaingia na mtaji mule afunge gombea.
Asingekuwepo.
Hamna mtaji mule kuna Mule ni bwelele, kufika unazoa tu.
Mule ni bwelele. Piga pesa tembea.
Wewe wakishaingia mule na kipindi chao cha na hamna hela nyingine yoyote. Ni hela ya usajili tu. Simba haina hela nyingine zaidi ya usajili. Hamna hela nyingine zaidi ya usajili.
Kumbe watu wanapigania
maslahi. Mgogoro wote watu hawajasajili.
Kumbe chanzo cha haya yote ni watu
hawajasajili, hamna watu hawajasajili.
Mzee Doto umetoboa siri.
Watu hawajasajili bwana sasa hivi.
Ndio maana mvuta ni kuvute imekuwa.
Watu hawajasajili.
Ina maana kuna watu wamekosa mzigo.
Hela ya bure ya kusajili, kwa sajili Cristiano dogo milioni 4, Simba yaandikia milioni 80. Watu wamekosa. Maana usajili mtu analetwa milioni 8 anaambiwa milioni 90 au milioni 300. Watu wanagawana, kama mimi nimeleta wachezaji wanne hao. Wanatoka hapo wanagawana nje huku. Nyinyi mnaacha. Ndio maana Simba angalia miaka mitatu Simba kwa sajili mara mbili. Dirisha kubwa na sajili 10, dirisha dogo na sajili 10. Hela ya bure.
Watu wanajichota.
Wanabana dirisha tunawamwaga, wala kuja wengine wanasajili, wanachukua tu wanatia mfukoni.
Ndio hiki kinachoenda
Ndio hichi kinachotokea sasa hivi. Safari hii Simba imesajili wachezaji kweli, kwa sababu wamesajili watu wachache tu. Lakini imesajili, angalia sasa, pamoja na kusajili wachezaji wote ndio wanaharibu sasa. Pamoja na kwa wachezaji wazuri watu waone sasa. Tuharibu sasa. Ili tuonekane sisi tulikuwa bora. Ndio hichi kinatokea sasa hivi, wanaharibu.
Vita imekuwa kubwa.
Vita imekuwa kubwa, sio wachezaji. Wachezaji wenyewe wamefanywa shiriki, umeelewa? Mule ndani hawafanyi vizuri. Hata ukiwauliza wenyewe wachezaji hawaelewi, wanachanganyikiwa. Umeelewa? Lakini Simba inasalitiwa na viongozi wenyewe kwa maslahi kabisa ya kwao wenyewe.
Watu wanataka fursa.
Watu wanataka fursa, kuna fursa watu hawamo. Maana mule hela ya bure. Kuna mtu anaingia kuongoza Simba na mtaji. Wewe ambaye unaingia Simba kuongoza uoneshe bilioni 10 ya frangi, mtu angeenda mule. Mule hela kujitekea tu. Kile kisima cha kamba unatupia geleni unatoka na maji.
Bwana Mzee Doto, nisikupotezee muda, nikuache uendelee na majukumu yako kwa kulijenga taifa.
Sawa, mimi bwana, mimi nashukuru sana kwa kuonana leo, ila Simba inatuumiza. Simba tunakosa furaha. Sisi furaha yetu ni kuona Simba inashinda, hatuna maslahi mengine. Ila mimi nawaombea dua wanachama wa Simba kwa mawazo yao, ila ili kafara ikubali, viongozi wote wanaotuongoza ndani ya Simba Sport Club wawepo. Dua hilo washiriki. Wasiposhiriki dua hapo hamna. Mmeamua tu kuwalisha watu nyama waondoke. Kwa sababu dua lolote lenye kafara, mnyama wa miguu minne lazima usike. Lazima afe.
Umeandaa mbuzi.
Lazima afe, mnyama wa miguu minne lazima afe.
Kafara kubwa, wanachama wa matawi wamekubali kuomba kusoma dua, ni kweli, ni kwa sababu wana uchungu, lakini wahakikishe viongozi wao wote wanaotongoza Simba wawepo siku ya kafara, siku yenyewe ya kafara wawepo, waweke nia kwa sauti, waseme kabisa nia yao ni nini, kwamba mimi siwezi kuidhulumu Simba, siwezi kuihujumu Simba, siwezi kuisaliti Simba, siwezi kutumika Simba kwa ajili ya kutumika nje kwa ajili ya kuihujumu Simba. Lolote kalotokea kama nitaihujumu, basi kafara ile leo Mwenyezi Mungu mimi nipitie. Waje pale, na kama hawajaja dua hapo hamna.
Kama hawajaja
dua hamna. Wao viongozi wa matawi wao waamue tu wachinje mbuzi zao kwenye matawi wagawane supu. Dua hamna hapo.
Asante.
Ujanja ujanja tu, dua hamna. Lakini Simba ya kwetu tutakufa nayo. Tupo pamoja. Lakini watu wasisahau, watu wafanye juu chini. Huyu mzee lazima tu klabu aiachie.
Mzee Mangungu.
Lazima iachie tu. Aiachie. Kama wanachama wanajua matatizo, yeye kiongozi wa mkuu wa wanachama, mwenyekiti atashindwa kujua matatizo? Kama wanachama tu huku nje wa matatizo ya Simba anayajua, yeye hajui. Haya ilibidi yeye ndo aitishe. Yeye ndo ilibidi aitishe. Sasa wanakwenda kuitisha wanachama, yeye yuko wapi? Ina maana yeye matatizo ya Simba hajui.
Changamoto.
Yaani baba matatizo ya nyumba hayajui, anajua watoto.
Majirani wanajua matatizo.
Hapo hapo mwenye nyumba hujui. Au unafanya makusudi?
Kazi ya jasusi.
Yaani sisi Simba tunahujumiwa na watu wengi. Haiwezekani. Haiwezekani leo nyinyi mmekaa leo mnapanga mipango ya Simba. Kesho hivi Simba utaanza kusikia kabla Simba hajasema utasikia tu. Wewe subiri ifike ya kocha. Utambua kocha fulani. Haki Mungu nakwambia. So umejifungia ndani kutafuta kocha, lakini utasikia kocha Simba amechukua fulani.
Anatokea nchi fulani.
Anatokea nchi fulani na kocha na mkataba, paka mkataba atakwambia na hela anachukua. Sasa ni nani anasema?
Wao wenyewe.
Ni wao wenyewe bana, kocha tunamchukua mtu fulani, mshahara kiasi fulani.
Mkataba
Na mkataba mwezi fulani. Na ndio Simba paka wachezaji wetu ikifika kipindi cha kurenew mkataba unakuwa mgumu kwa sababu siri zote za wachezaji ziko nje ya uwanja. Bana, mchezaji fulani kamaliza mkataba, anataka milioni 400, Simba ameshindana naye. Anataka 400, mshahara anataka milioni kadhaa, Simba ameshindana naye mpaka sasa hivi wanavutana.
Mpanzu
Watu wanakwenda kwambia Mpanzu shika hela hii hapa. Ina maana watu wameshapeleka kwa sababu vikao haviwi watu 20. Hamna kikao cha watu 20.
Hapo hapo mnazungumzia hela watu 20.
Watu 20. Haiwezekani. La hiyo vikao watu wako na engineer wameweza, wako watu watatu. Bosi yuko nyuma kule gharibu. Yeye ameweka watu watatu. Engineer anaita watu wake watatu. Bwana semaje wewe, kamata hapa, kamata hapa, kamata hapa. Wanakaa watatu. Hakuna mtu mwingine, ni watatu. Ina maana kwamba atakayetoa kwamba na hili swali limetoka. Tulikuwepo 1 2 3.
Nani katoa?
Nani katoa?
Mnashikana mashati.
Mnashikana watatu. Mko watu kwenye kikao mmekula supu ya samaki, mko 10 mnajadiliana. Alafu mwingine hapo aondoki na hela. Anaondoka na posho ya kikao tu 300,000. Alafu kule nje akwambia unasemaje bwana, tumemaliza milioni. Ataacha kupeleka. Yaani wewe umempa 300,000, yeye kwenda kuchukua milioni. Yaani akikaa mule kuchukua simu za siri za Simba anapata milioni. Nyinyi kwenye kikao mnampa 300,000. Mfikiria wewe hata ungekuwa wewe.
Anachukua.
Yaani hiyo haina cha kusema Simba damu, hamna hiyo kwenye hela. Ndio tatizo la Simba Hamna Simba damu.
Hela hamna.
Wale pale kwa sababu watu wote wakubwa wapigaji, hamna Simba damu mule. Hawa wanapata hela kwa Mohamed, si hatupati. Hawa wanapata hela kwa Mangungu, si hatupati. Hawa wanapata hela kwa nani? Si hatupati. Umeona? Hawa wanapata hela kwa Magoli, si hatupati. Si tukienda kwa mzee Magoli anatuambia subirini subirini. Sasa hawa alafu kuna mtu ana hela mfuko wa shati.
Ukitoboa tu siri una milioni.
Maana kitu kilichowekwa pale wameweka watu fulani.
Wanafuatwa watu.
Maana vipi? Katoeni milioni hapo anakitoa.
Ndio maana mnapigwa tu kila
dakika. Tunapigwa tu.
Mkiweka
watu ukiweka chekundu watu wanakwenda kuweka cheupe. Tunapigwa tu. Vitu vyote vimo ndani mule. Tunaofungwa na tunafungwa na mtani, umo ndani watu wanachukua hela.
Kumbe Manara kwa sahihi kusema
mtapige. Sio uongo.
Yuko sahihi.
Sio uongo. Si mtoto wa mjini. Anajua. Anajua mule viongozi wa Simba hamna. Mimi namuunga sana, mnanijuliwa kwamba Simba viongozi watakuwa waondoke. Muda umeisha, sio wao tu. Simba na viongozi wengi, Simba ina wanachama wengi. Wao kila miaka 20 wao tu. Wana nini mule kwenye Simba? Akitoka huyu anarudi yule yule. Baada ya miaka 3 anarudi yule yule. Baada ya miaka 10 anarudi yule yule. Aya, Simba ina watu.
Ina watu.
Yaani Simba wamezaliwa ni wale tu ndio wenye Simba yao. Kazi wataki kufanya ni Simba tu.
Kazi ya nafasi ndio hiyo.
Kazi gani? Huku Simba hela ya bure haina kodi.
Inakuja ikiwa imenyooka.
Imekuja imenyooka, mtu anachukua na kwenda kwenye akaunti yake. Ana kibiashara chake uongo, anajua ndio ile serikali la kodi imeingia kwenye biashara yake. Kumbe hela amechukua tu huku.
Bwana Mzee Doto, tumezungumza mengi bwana, nisikupotezee muda. Leo ni siku ya majukumu tena bwana. Zungumza na mashabiki wa Simba.
Mimi washabiki wa Simba, tuipende klabu. Klabu ni ya kwetu, inatuumiza lakini klabu yetu. Mtoto wako mwenda wazimu unampelekea nani? Mtoto wako anavuta bange, unaenda kumchukua mtoto mwingine huyo mrudishe wa kwako, pambana naye mpaka anyooke. Umeelewa? Simba ni ya kwetu, klabu ni ya kwetu, wachezaji ni wa kwetu, tuwaunge mkono, tuwasapoti. Wachezaji hawana shida. Na mimi nawaambia wanachama, tusikubali kumnyoshea na namalizia mwisho kumnyoshea Matola kidole. Timu ikifungwa tunamnyoshea Matola kidole. Mbona tulivyo tukiingia robo finali, tukiingia tumecheza nusu, tukishinda, mbona Matola si hatumnani? Matola ana baya lipi pale? Analipi baya pale Matola? Mbona kama Matola kakaa miaka yote hiyo minne tumecheza robo finali, si miaka 10 tumecheza robo finali. Wewe Matola kama na yujumu timu tungefika huko. Shida kuna uongozi mle ndani. Na Matola na yeye hawezi gombana na mabosi wake kwa sababu na yeye yupo kwenye ajira, lakini hana uwezo wa kuisaliti timu. Kama anaweza kuuliza tumefikaje kwenye mafanikio hayo na Matola yumo? Tuache, tuangalie uongozi ndio tupeleka kwenye matatizo haya. Wanachama wa Simba tutulie, sisi tunapoona kwenye viongozi tunyooke. Fulani atoke, tupambane, fulani atoke. Sio kwa mabaya, sio kwa vurugu, lakini tupambane. Mimi nawatakia dua njema Simba, lakini dua hili na nasisitiza viongozi wote kwenye hili dua la kafara ni lazima wawepo. Wasipokuwepo hilo dua hamna chochote, chinjeni mbuzi mle tu.
Asante sana.
Sawa bwana.